Kama mlivyoona leo ni UMATA Day, na katika UMATA Day tumefanya vile vile matukio mbalimbali. Hatujafanya sisi kuzungumza tu, bali tumefanya matendo. Mzungu anasema actions speaks louder. Matendo yanazungumza kwa sauti kubwa zaidi kuliko maneno. Matendo mmeona leo kugawa hivi vitu kuwasaidia hawa waweze kujikimu katika maisha yao, walimu wa madrasa na maimamu. Lakini pia tumezindua leo kituo cha mafunzo UMATA Training Center, lakini pia tumezindua leo library, maktaba ambapo imamu atakwenda kujiongezea elimu zaidi. Lakini pia tumeenda kuzindua magari mawili, moja ni Costa, lakini vile vile ambulance, gari ya wagonjwa. Lakini pia tumekwenda kuweka jiwe la msingi katika ofisi ya UMATA, alhamdulillah. Na yote haya tumefanya pamoja na mgeni wetu rasmi aliyekuja katika UMATA Day, Sheikh Ali Ngeruko ambaye ni naibu kadhi taifa, lakini pia ni mjumbe wa baraza la ulama BAKWATA taifa. Yote haya alhamdulillah tumeyafanya kwa uwezo wa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tumeyafanya, na bado tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha zaidi na zaidi kufanya. Inshallah mbele yenu hapo kutakuja hospitali vile vile. Tayari mradi ushaanza, michoro ishaanza kuchorwa, tunataka kujenga kihospitali cha UMATA inshallah. Sasa tulikuwa na kuombeni Watanzania wenzetu tushirikiane katika umoja huu wa maimamu na walimu wa madrasa Tanzania, japo kwa dua, japo kwa dua, lakini usishirikiane na watu ambao wanapiga vita maendeleo, wanapiga vita juhudi hizi, usishirikiane nao, kwa sababu tumeambiwa sisi tushirikiane katika maasi, tushirikiane katika kheri. Kwa hiyo kheri hizo zinazofanyika tushirikiane nazo, tuombe dua, lakini kama unaweza kusaidia wewe shilingi mbili tatu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakujalia, basi namba zetu zipo pale katika bango letu, inshallah wewe saidia. Na hao wote hawa vile vile watakwenda kusaidia inshallah. Tumeweka utaratibu kamili kwamba wakifanya biashara zao na hao vile vile watakuwa wanatoa kiasi kidogo kidogo cha kuingia katika mfuko wa UMATA na kuweza kuwasaidia wengine. Sisi tunasema hivi, hatuwezi kumsaidia kila mtu, lakini wote kwa pamoja tunaweza kumsaidia mtu mmoja. Lakini mwisho nimalizie, leo tarehe 5, kesho 6, kesho kutwa tarehe 7. Allah ajalie pasiwe na maandamano wala pasiwe na vurugu yoyote, iwe tuwe na amani, tuwe na usalama na tuishi maisha yetu kama ilivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutunuku katika nchi hii. Ameweka Tanzania Island of Peace, basi peace endelee kutawala. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin, shukran.